Mimi najua watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia. Lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change. Wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia, basic needs hakuna, hakuna, hakuna. Ama mimi nasema kwa uongo? Watu wanaumia, si ndio? Na mimi hata wakinikujia, I do not care. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, akakuja hapa, watu wakasema Yesu sio mwana wa Mungu, akadanganya, anadanganya, wakamuua, si ndio? Lakini miaka 2000 baadaye, mapasta, mabishop, mareverend, hata mwenye ameomba hapa anakula kwa jina ya Yesu, si ndio? Hata yangu wakinifinya, watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu, kupigania haki ya watoto wenu na wajukuu wenu. Hiyo mbegu isikuje ikakufa. Tumeelewana watu wetu? Mambo ya watu hapa kuja kutudanganya na ukora ukora na ukora ukora, tumekataa. Katika historia ya Kenya, kumekuwa na watu kama sita hivi wamekuwa wanapanga, huyu anakuwa rais, huyu anakuwa deputy, huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini. Hawa wanaendelea na familia yao. Wakenya wengine wote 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 tumekwisha sisi, tumeisha, tumeisha. Kulikuwa na mashamba kubwa, mashamba yamefanya nini? Tumeuza mashamba kusomesha watoto wako na madigrii, hawana kazi. Wakati wa kazi wanauza kazi. Siku hizi wanapatia MP, wanatembea na mabarua ya kazi, wanauzia watu. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali?
So guys, this morning I was just watching a clip called from the Omosh One Hour and Omosh One Hour and Usiku wa Manane. They were talking about when these people during the time of Maandamano, they don't involve them. They want them to go for Maandamano. When they get into government, they forget about them. It becomes themselves and their cronies and all that. And it was a clarion call for the young generation, the young people, that we should not just follow those like Raila, we follow and we follow them just because they are our tribesmen. We follow Ruto because they are our tribesmen. We follow Kina Mudavadi because they are our tribesmen. We follow people like, I don't know who are they, those whatever. But we want to follow the ideology, looking at the future of this nation. And this morning I wrote and I asked myself a question. And it was being asked because this country can only proceed when there is total no corruption, and things are moving forward, and job opportunities are being created and everything and all of that. So there is a script like Mbadi saying that corruption, if can be fought, can make this country grow, which is very true. But you find like most of the corruption cases or big scandals, they come from the executive. The executive is the ones who are running. Look at when they came up with this called trade. They came up with something called edible oil. They pumped a lot of money into that, just billion of shillings, just lost like that. They came up with the things to do with the flood. They put all the monies to the flood during that time of Murkomen when he was the CS for transport. And even me, myself, in my constituency, I gave some bridges, like they told us to give like 5, 5, I don't know, it was around 5, 3 bridges. But no single bridge has been ever constructed during that time. And they took about, I don't know how many billions, a lot of money. I don't know, like 30 billion. They went through the KeRRA. They took money.
Money, no single project was done like this is the project for KeRRA that was meant for flood projects. You come, they came with even this shutting, just to come with only the system, they eat money and all that. They come up with the issues, things that, like right now you ask yourself, I saw an issue that most of the universities, they are going for the insolvency, the 21 university or so. It's because you ask yourself, look at the story like technical university. It's not technical university, even other institutions. They collapse because government is not remitting funds into the universities and all that. Even the KMTs, Kenya Medical Training, like even 600 million have not been remitted into that. You ask yourself that they increased the money for the fuel levy from 8% to 18%. This money that are meant to for road maintenance. Ask yourself, KeRRA is not receiving money. They get like, there's no money coming. Most of the roads cannot be done in constituencies just because KeRRA have not received money to do whatever. You just hear, oh, we have given money for Grammys, 500 million, we have already paid. Oh, you have had to do what, what. All this just to come and, oh, we are starting vaccination of all cows in the country. Then the next move, nothing is being done. Wamenyamazia. So, as young people of this nation, we must not be intimidated. We must always seek questions and not just to defend the government because our man is there. And that one should
Lakini Wajaluo, Mungu nisamehe, lakini mimi kama kuongea ukweli ni makosa, Mungu nichome, Mungu mimi nichome. Kama kusema ukweli, kama kukumbusha mtu kenye anafanya ni mbaya, itakuwa ni dhambi mbele yako Mwenyezi Mungu. Mimi wakati Mungu unachoma watu, nichome tu kwa sababu nilisimama kando na nikasema lazima niambie jamii yangu ukweli. Wajaluo mlikosea Mungu nini? Na Wajaluo hata kama ni uchawi, ni nani aliwaroga? Mnapigia Peter Salasya nini? Peter Salasya ni mbunge sijui wa wapi, ni Mumias ama ni wapi? Juu amekuja Nyayo Stadium. Wewe kwanza unaishi Kibera, kwa nyumba ya matope, kwa nyumba ya mabati, hauna choo, hauna maji, hauna stima. Na Salasya, just like me, a Kikuyu, a Luhya, a Kisii, a Masai and any other Kenyan wenye tushaona ujanja za Raila, alikuwa ameambia tu Raila one simple thing, that Raila politically, for the first time in the history of our country, the people are against you, the people cannot subscribe to your ideologies, policies, and Raila, you cannot give direction. You have come out as a conman. Raila Odinga, you have come out as a person who never, you were never, Raila Odinga was never fighting for reforms. Wajaluo, mimi nakumbuka hapo Ukambani, sijui ilikuwa Machakos ama wapi, kuna wakati ODM ilikuwa na function hapo, mbunge wa Lang'ata Jalango akaattend, lakini kwa sababu kina Jalango na kina Tom Ojienda na Wajaluo wengine walienda wakaambia William Ruto, rais ni wewe umechaguliwa na hatuna rais mwingine isipokuwa wewe. Sisi tutafanya kazi na wewe, mradi ukipeleka maendeleo kwingine ukumbuke mpaka watu wetu. Jalango alipigwa kwa hiyo meeting, akatolewa kwa nguvu, na Raila Odinga alikuwa hapo. In fact, Raila Odinga was laughing and saying, mfukuzeni kabisa, riembeuru kabisa. Jalango alitoka. Leo Raila ako wapi? Ako State House. State House yenye mlipiga Jalango na viongozi wengine wa Jaluo kina Eliud Owalo juu ya kukua karibu na William Ruto. Leo Raila Odinga ni advisor wa William Ruto. Leo Raila Odinga mahali Ruto anapanga programs, Raila anamwambia fanya hii, fanya ile. Hamwaibiki kwa kupiga Jalango kwa kufanya tu kenye Raila Odinga bado angefanya. Hamwaibiki kwa kukashifu, kukejeli na kutusi kina Eliud Owalo kwa sababu ya kusupport rais mwenye Raila Odinga alikuwa anatamani kusupport. Leo hii munapiga Salasya. Salasya anaishi kwa nyumba mzuri. Peter Salasya anaishi nyumba mzuri, anaendesha gari mzuri. Wewe unaenda Nyayo Stadium kubeba kiti upige nayo PK Salasya na unarudi kulala kwa nyumba ya mabati, unarudi kulala kwa nyumba ya matope.
Hata fare ya kutoka Nyayo Stadium kurudi kwako hauna, utadandia labda lori ama upande matatu changu vune utishie watu ulipi juu umevaa jezi ya Gor Mahia. Wajaluo, acha siasa ya fujo ilifanya mkaogopwa na Wakikuyu, mkaogopwa na Waluhya, mmeogopwa na Wakisii. Kila kabila inaogopa Mjaluo juu ya fujo. Watu wengi, viongozi wengi, nyinyi Wajaluo, juzi juzi hapa Jimmy Wanjigi akaambia Raila Odinga, kama wewe ni mwanademokrasia, nataka ujitokeze, mimi na wewe tuende nomination ya ODM, usimame na nisimame, wananchi waamue ni nani ata contest against William Ruto 2022. Mkatolewa Kibera, mkatolewa Kariobangi, mkatolewa Mathare. Wajaluo mlipiga Jimmy Wanjigi vibaya sana hapa Kasarani Stadium, akaokolewa na raia wenye roho mzuri na maaskari. Wajaluo, nyinyi itakuwa tu mahali watu wanatumia akili, mahali watu wanakuja kujiuliza maswali, nyinyi mnakuja na mawe, marungu na mapanga. Watoto wetu Wajaluo, mbona nyinyi mnatumikanga tu kwa kupiga watu na viti, kupiga watu na rungu, kupiga watu na mawe kwa sababu ya Raila Odinga? Ni Mjaluo mgani akienda kwa duka ananunua unga cheap, sukari cheap? Ni Mjaluo mgani akienda kwa rental analipa rent cheap? Ni Mjaluo mgani akipanda gari analipa cheap? Mimi nawaambia, na mimi ni wenyu, mimi kwetu ni Siaya. Opiyo Wandayi ananijua, hata tukikutana ananiita na jina yangu. Mimi we interact with these leaders, lakini unajua usikuwe tu mtu unafuata mtu kama ng'ombe ama unafuata mtu kama punda. Muna sawa, mko kwa serikali. Opiyo Wandayi alikuwa mbunge wa Ugunja constituency. Sidindi soko inakaa aje? Ugunja soko inakaa aje? Huko ushago si kuna mabarabara hata mvua ikinyesha zifuatiki, na kuna madaraja hata mvua ikinyesha haziwezi fuatika. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga ameisha. Raila Odinga, na mkitaka kujua Raila Odinga ameisha, hata sahii William Ruto aseme anaenda one term na aseme 2027 anasimamisha Raila, Raila anaweza akakuja namba 3 ama namba 5. Unajua, msikuwe watu wengine, follow politics of policies, ideologies and development. Judge mtu na Kenya alisema vis-a-vis Kenya anafanya. Peter Salasya amekuja tu kwa kiwanja kuona mpira, hajaongea siasa, lakini juu Aladwa na kina Sakaja na wabunge wengine wa Nairobi Wajaluo wamewalipia fare ya kwenda Nyayo Stadium, mnapiga Peter Salasya. Sawa, umepiga Peter Salasya, akapigia demu yako simu moja, anamdinya bila condom. Na wewe na blanketi yako imetoboka, boxer yako imetoboka. Eh? Hata unajua, sikizeni mtu kama Omosh 1 hour. Omosh 1 hour amekuwa speaker mpaka at the end of the day akakuja akajua mtoto wa maskini ukitaka vizuri mtumie kwa vita, lakini mahali unapanga kazi, mahali unapanga pesa, mahali unapanga maendeleo, chukua mtoto wako, mtoto wa rafiki yako, ama mtoto wa tajiri mwenzako. Usichukue mtoto wa maskini, juu mtoto wa maskini akipata maarifa atakuwa tisho kwa watoto wenyu Wajaluo. Wachaneni na siasa mbaya. Nyinyi constitution imepatia kila mtu right, na hii right si exclusive tu pekee ati ni ya Wajaka. Mungu awasamee, vitu mnafanya ni mbaya sana. Ati ukiona Mjaluo unaona mawe, ukiona Mjaluo unaona panga, ukiona Mjaluo amekalia kiti unajua ukimwambia Raila is not a good man, hiyo kiti inakuwa tool. Angalieni siasa zenyu chafu.
Hakuna kitu inauma Raila kama kukaa hivi chini ajue 2027 kama atakuwa kwa hii serikali, Waluhya hawatamsupport, Wakisii hawatamsupport, atakuwa amebaki na Wajaluo peke yake. Hiyo kitu inauma Raila sana, na ndio maana jana uliona goons wake walifanya nini? Waliattack Salasya. Na makosa ya Salasya ni moja peke yake, kutetea wananchi na kusema hii serikali ya Ruto haifanyi kitu yoyote. Kitu ingine Salasya amekuwa akifanya, amekuwa akisema Raila ni conman, kwa sababu Salasya amekula tear gas na Raila. Ile time akisema Ruto must go. Akazungushwa Nairobi, akazungushwa. Akakuja Kawangware, akaenda Mathare, akaenda Kibera, akizunguka kabisa. Yaani alikuwa ameingia bunge. Salasya alikuwa ako kama sisi wengine, Wakenya wengine wenye tumekuwa tukiamini Raila huwa anatupigania. Lakini PK alikaa hivi akaona hapana, huyu mzee anatubeba ujinga. Haiwezi kuwa after election Raila akuja aseme kura iliibwa, akaekae kidogo aseme hii serikali haiwezi ongoza hii nchi. Ruto is incompetent, corrupt, inafaa atoke. Alafu akae kae Gen Z waandamane, Raila akuja aanze kusema hapana, wacha tuongee na hii serikali, tuongee na hii serikali. Hiyo ndio kenye PK alikuja akakaa akasema hapana, tunabeba ujinga kama Wakenya. Alafu pia akasema aje, walio wamekuwa wakifuata Raila for the longest time. Lakini wamekuwa wakitufanyia nini hawa Wajaluo wakiwa na Raila? Wamekuwa wakitupiga. So jana wamepiga PK. Wamepiga vibaya sana. Video zimetembea. Hata ndio hii video. Hiyo kama si madharau kwa the Luhya community sijui ni nini. Hata nimesikia, nimekuwa nikifuata hii story sana kutoka jana. Nasikia pia Wamalwa time yenye aliannounce ati anataka kusimama president, nasikia alipigwa sana na goons ODM. So hii ni kama Raila analazimisha Waluhya wamsupport. Na tusipomsupport anatupiga. So ile fear yenye Raila anakuwaga ameinstill kwa Wajaluo, anataka kuextend mpaka kwetu. So sisi Waluhya tuogope Raila na Wajaluo. Hivyo ndio iko. Lazima tumsupport by force. Atumie namba zetu kuingia kwa serikali yenye anataka, kujifaidisha yeye na bibi yake na watoto wake at the expense of our votes. Alafu adharau leaders wetu kabisa. Akina Oparanya wapewe ministry zingine hata hazi make sense. Ababu Namwamba tolewe huko kwa ministry wapewe kazi zingine pia hata hazi make sense. Ababu pia kuna time alikuwa na rise sana ODM. Lakini vile Raila aliona yeye huyu Mluhya ameanza kurise kidogo, akampiga kichwa, akatolewa. PK ndio huyo, another promising leader mwenye ameamua ata unite Waluhya wakiwa na Natembeya. Sasa sijui pia wata attack Natembeya ama sijui itakuwaje, kwa sababu sasa Ruto na Raila ni kama wameamua kabisa ni violence. Na mimi message yangu kwa Waluhya ni moja, watu wa ODM akina Osotsi watakuja kutuletea akina Sudi, watakuja kutuletea akina Badi, watakuja kutuletea akina Junet. Hawa watu wasiongee, msijaribu kukubali hawa watu waongee. Mpaka ODM lazima watoe statement wa apologize kwa PK Salasya, kwa sababu hawa goons washajulikana ni goons wa ODM. Sisi tunataka statement itolewe, ODM apologize hiyo act, ama kama si hivyo tukaange tukijua sisi Waluhya na Wajaluo hatuko pamoja. Wacha ikuwe hivyo basi. Kama hivyo ndio mnataka, wacha ikuwe hivyo. Si Waluhya tukae kivyetu, nyinyi Wajaluo kaeni na Raila. Hata in fact hakuna kitu yenye Raila anasaidia Waluhya. Hakuna. Na wacha ikuwe hivyo.
Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao nataka kusema leo, tumeona Nyayo Stadium mtoto wetu PK Salasya akipigwa na wale goons ambao walikuwa wametumwa na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia wale goons ambao walitumwa na Raila Odinga, na ninajua wale wamepiga PK Salasya ni kabila moja. Hakukuwa na Mluhya hapo, hakukuwa na Mkamba hapo, hakukuwa na Mteso hapo, ni kabila moja inajiita Wajaluo.
Sisi, mimi ni Mluhya. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura. Nikaandamana, ameingia kwa handshake na kura yangu, saa hii anakula minofu. Mtoto wetu PK Salasya si anachukia Raila, ni anakosoa Raila Odinga. Lakini kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluhya na nyinyi, basi come baby come. We are ready to fight you. And we are ready. Na sisi si ati sisi ni waoga. Sisi Waluhya tunapenda amani. Lakini kama nyinyi mumeamua hamtaki amani, basi tangazeni. Alafu tupatane na hata huyo mzee wenyu Raila Odinga, ile siku atakuwa natua, akishuka tu hivi Western atarudi mbio. Nyi Wajaluo msijifanye mnajua vita. Hii vita sisi tunawasaidianga kama Waluhya. Lakini kama mnataka sasa hii vita tuitangaze kirasmi, hamuwezi kupiga kiongozi wa Western alafu tuwawache bure. Na mimi nataka kuambia wale vijana ambao walipiga PK Salasya, mtafute PK Salasya mumuombe msamaha. La sivyo, sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta. Na sisi hatutawawacha na hatutawapeleka kotini. Sasa tumetaka vita, si ati wanaume hakuna Western wako. Sisi tulitairiwa na kisu, my friend. Na kama mnataka hiyo vita kati yetu na nyinyi, tutapambana na nyinyi. Hamuwezi kudharau viongozi wa Western. Watoto wetu wanakaa wamenyeshewa, na Raila Odinga ndiye anatumana watoto wetu kudharauliwa na kupigwa. Mtoto wetu hapa nani, Tim Wanyonyi alidharauliwa, akaambiwa awachane na ugavana, saa hii amerushwa. Mtoto wetu Edwin Sifuna saa hii vile tunaongea na nyinyi aongei, hana sauti, ni kunyeshewa, amenyeshewa. Alafu mko na guards ya kupiga PK Salasya. Mimi naambia Waluhya na Waluhya wanisikie, watoto wetu tunadharauliwa na hawa Wajaluo. Tafadhali inafaa tuamke chini na tuwaonyeshe vita yenye hawajaiona. Tupige tu mtu mmoja, mmoja tu. Nataka tu tupige mmoja, heshima itarudi. Wakiona kiongozi wa Western watakuwa wanamsalimia na heshima. Hawa watu hatujai wapiga. Watu wanafikirianga sisi ni mashemeji. Sisi sio mashemeji yenu. We are not Nilotes. Sisi we are Bantus. Useless. Unawezaje kushika PK Salasya? Na PK wewe pia wewe ulikuwa na bunduki. Ulikuwa unangoja Yesu akuje. Ulikuwa unangoja Yesu. Hao vijana saa hii tungekuwa tunaongea maneno ingine. Alafu tena tu unapanda gari unaenda. Sungenipigia simu. Unapigwa aje na magoons ati wametumwa na Raila Odinga? Unapigwa kiongozi mzima. Watoto wetu wa Luhya tafadhali. Na waambia hawa watu wa Nyanza wametangaza vita na sisi Waluhya. Tafadhali tusilale. Lazima tuprotect viongozi wa Western. Kutoka kwa MCA hadi kwa governor. Hakuna kuachilia watoto wetu yoyote. Raila akikosolewa si ati anachukiwa, anaambiwa hii njia ndio mzuri. Lakini sio ati wewe unajua kupigana. My friend, tutakung'oa makende. Si ati sisi hatujui vita, tunajua vita, lakini ni vile tunaheshimu Raila. Hatutaki tumchafue jina yake. Sasa saa hii wameanza kuchafua Raila jina, ati yeye ndiye alitumana magoons kupiga PK Salasya. Na ni Raila Odinga alituma wale goons kupiga PK Salasya. And I'm telling Raila Odinga, shame on you. Unataka kuzeeka na aibu. Baba mzima, mtu mwenye tuko tunaheshimu, mtu mwenye anajua demokrasi, mtu sijui, kumbe wewe ni kiongozi mwingine hakuna. Mimi nilikuwa naheshimu Raila, kumbe Raila pia anaweza kusanya vijana akawatumia. Vijana wenyewe wanaishi Kibera, nyumba ya mabati, watoto wao wanachezanga kwa sewage, mafi inapita, mtoto anakula, alafu anakusimama anakuambia heshimu Raila. Na Raila anaishi Karen. Hata ajui geti ya Raila ni wapi, hata ajui barabara ya Raila ni wapi, ako busy heshimu Raila. So kwende kwanza Raila Odinga akusaidie utoke Kibera kwa nyumba ya mabati, uache kunywa maji ya sewage, ndio kuja utuambie Raila Odinga. Si wenyewe tulikuwa Useless. Tulikuwa hata ndio maana Raila alikuwa anatutumia wakati tulidambo Raila pap, at least inaishi two bedroom, lakini wale wafuasi wote wa Raila Odinga ni chokora, wanaishi Mukuru Kayaba, wanaishi Kibera, yani watu useless kabisa. Mimi mtu yoyote mwenye, mimi naambia watoto wetu Waluhya, Wajaluo wametangaza vita na Waluhya na lazima tu revenge. Hatuwezi kubali viongozi wetu kuchezewa hii game. Lazima tuta revenge hiyo kuchapa kiongozi wetu PK Salasya. We are going to revenge. Na hao vijana tuwawachi, mimi nawaambia na I swear before God, hao vijana walipiga PK Salasya wakamrarua manguo. Mutoroke mahali mnaishi ama sisi tunawakuja, na tukuji na polisi, tunakuja sisi wenyewe. Tutawatandika na tutawatairi. Stupid. Wanapigaje mtoto wetu? Nyinyi Wajaluo mnajifanya mimi unajua vita nyinyi. Tumetangaza vita na Wajaluo kuanzia leo. Sasa mjitayarishe.